Yeah, what's up everybody? Kama kawa, it's time to get the public information from different sources. Na time hii hapa leo tumekuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuja kusikiliza kwa wanafunzi na wafanyakazi mbalimbali kutokea chuo hichi juu ya mada yetu ya siku ya leo kwamba ni kitu gani ambacho unaamini ungewahi kukifahamu mapema kwa namna moja au nyingine ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo kwa sasa. Kwa sasa hivi tutakwenda kuwasikiliza wanafunzi mbalimbali pamoja na watu ambao tutakuwa tunakutana nao ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuko pamoja, hii ni Mbughi TV and this is Mguu Kitaa. Uko na mimi Francis John na nyuma ya kamera tuko na director Toby himself akiwa anasababisha katika moja na mbili. Endelea kuwa pamoja na sisi, let's go. Yeah, brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pasco.
Wewe ni mwanafunzi au mfanyakazi?
Mimi ni mwanafunzi mwaka wa tatu na ni chuo cha maji.
Ehe, mwaka wangapi na chuo gani? Ah, okay, hongera sana. Kaka, ni kitu gani ambacho unaamini ungekifahamu zamani au ungekuwa nacho zamani ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo sasa hivi?
Nitamani kujua kuhusu civil engineering ya uhandisi wa majengo.
Civil engineering. Uhandisi. Si ndio? Ndio.
Ndio.
Ndio kozi unaosoma kwa sasa au?
Hapana.
Ndio. Lakini ungekuwa nayo, ungekuwa na ujuzi wa civil engineering ungekuwa mbali zaidi hapo ulipo sasa hivi.
Ya, ningefanya mabadiliko mengi sana katika miradi mbalimbali ya ujenzi kama vile mabadiliko kama vile kuna baadhi ya maengineer wana design miradi ambayo yako nje na nini na ile designing plan.
Mfano wa mabadiliko. Ndio. Ubora. Ubora ni unakuwa upo chini.
Ya, ndio maana hata ikitokea mafuriko, hata miradi mingi kama daraja, manyumba, zingine zinaanguka kutokana na standards wanazojenga ziko chini ya kiwango.
Okay, kwa ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Inaonekana mawazo yako makubwa ni kutoa huduma bora kwa jamii. Kwa nini umepata wazo zuri kama hilo la kutoa huduma? Hujajiongelea wewe binafsi, umeiongelea jamii kwa ujumla. Unadhani ni kwa nini?
Ni kwa sababu nimejaribu kuona kwa miradi mingi iliyokwisha kujengwa aidha na wakoloni au wahandisi wazawa, kuna mingine imetengenezwa chini ya kiwango ambayo ikitokea, yani ingejengwa kwa viwango vya juu isingetokea adha mbalimbali ikiwemo miradi kufa, ingine kama mafuriko, kama
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ina maana tungekuwa na wataalamu wenye moyo kama wewe, Tanzania yetu ingekuwa zaidi ya hivi ilivyo sasa hivi bila shaka.
of course, yeah.
Of course. Kaka, sogea na hapa kidogo tupe maoni yako mawili. Yeah. Yeah, unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Raymond Michael.
Geuka kidogo hivi. Raymond.
Raymond Michael.
Na wewe ni mfanyakazi au mwanafunzi?
Hapana, sio mfanyakazi wala sio mwanafunzi.
Sio mfanyakazi wala sio mwanafunzi. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho unadhani ungekifahamu mapema ungekuwa mbali zaidi hapo ulipo sasa hivi?
Kitu ambacho natamani ningekuwepo nimekifanya toka zamani ni kufanya uwekezaji.
Ndio. Uwekezaji.
Maanake kwa mfano kuna muda tulivyokuwa wadogo wadogo tulikuwa tunashikashika hela sana.
Ndio.
Sasa tunawazaga kwamba ningeanzaga kugundua kwamba natakiwa nianze kuwekeza kipindi hicho, nadhani saa hizi ningekuwa nimefika mbali.
Lakini bado umri unaruhusu bila shaka.
Yeah, lakini sasa ni kwamba muda uliopita huwezi ukaufidia tena.
Ni kweli usingekuwa hapa ulipo kwa sasa.
Yeah, kweli kabisa.
Lakini harakati za uwekezaji umeshaanza.
Kidogo kidogo nimeshaanza saa hizi kwa sababu tayari nimeshatambua, kwa hiyo nimeshachukua hatua.
Umeshaanza. Ndio. Unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Kiukweli miaka 5 ijayo nitajiona nitakuwa nimefanikiwa sana, kwa sababu saa hizi nilipo nimeanza kupush baadhi ya vitu ambavyo kufikia ndani ya hiyo miaka naweza ikawa vimekuwa kwa namna fulani.
Kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Asante sana. Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Engineer Lawrence William Yona.
Engineer, bila shaka ni lecturer.
Hapana, sio lecture, mimi nina kampuni yangu kama mkandarasi.
Ah, kampuni kama mkandarasi. Inapatikana wapi?
Tuko Ilala Boma, ghorofa ya pili.
Ndio. Okay, mzee wangu tuna swali hapa kwa ajili ya kuwashauri vijana. Ni swali gani, ni kitu gani ambacho unaamini kwamba ungekifahamu kuanzia ukiwa kijana mdogo ungekuwa mbali zaidi hapa ulipo sasa hivi?
Matumizi sahihi ya muda.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande gani?
Kwa upande wa kila unachokifanya, hususan swala la elimu.
Ndio.
Yeah, vijana wengi wanakuwa hawazingatii elimu kwa kuangalia kwamba ni muda, wanaangalia kwamba ni kama vile wanafanya elimu kama adhabu.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana kama angekuwa ni ukiwa ni mtu unayezingatia elimu kutokea kwenye umri ulionao, unazingatia wakati na unachopewa mafunzo shuleni na nyumbani kwa wazazi, hauwezi ukajutia umri wako.
Umewahi kukutwa na changamoto ya kutumia muda vyema?
Kwa kweli mimi tokea ujana wangu nimeutumia muda vizuri, maana sijajutia mpaka sasa hivi.
Hujajutia na unaamini hapa ulipo ni sehemu sahihi sasa kwa wakati huu hapa?
Ya, maana mimi nilijiwekea malengo, nilikuwa nakwenda kwa umri na malengo.
Ndio.
Nikasema mimi kwa umri wangu kwanza, baada ya kumaliza shule DIT, nikajoin UDSM hapa, nikiwa nikachukua bachelor ya Electrical Engineering.
Yes.
Okay, nikasema mimi nikaajiriwa serikalini, Wizara ya Ujenzi, nikafanya kazi miaka 16.
Yes.
Nikasema kwa target yangu nikifika miaka 40 lazima nijiendeshe mimi kama mimi.
Ndio.
Na ukifikiria muda huo katika nafikiria hiyo ilikuwa ni miaka 1998. Mambo haya tunayoletewa leo kwamba tunatakiwa tujitegemee yalikuwa hayapo kwa wingi.
Yes.
Kwa mimi nilikuwa na target mimi kama mimi kwa hiyo tendency yangu ya kujali muda kwamba nikifika miaka 40 lazima ni miliki kampuni yangu.
Okay, na umefanikiwa.
Ya, nilipofikia miaka 35 nilianza kumiliki kampuni yangu.
Hongera sana.
Nashukuru.
Vijana wanaokutazama unawashauri nini?
Washike wanachokifanya kwa kuzingatia muda huwa haugandi.
Ndio.
Na wanavyosema walimwengu kwamba uzee ni majuto. Na ni majuto kwa sababu gani? Kwamba muda uliopewa wewe kuutumia hukutumia kwa usahihi. Yeah.
Okay. Nashukuru sana mzee wangu kwa maoni yako. Asante sana. Ya, mzee shikamoo.
Marhaba sasa.
Salama. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Chambuso.
Selemani Chambuso ni mfanyakazi wa UDSM.
Niko nafanya kazi ya UDSM.
Okay, tunashukuru sana. Sasa mzee wangu, leo tuna swali hapa kwamba ni idea gani au mawazo gani au kitu gani ambacho unaamini ungekuwa nacho mapema au ungekifahamu mapema ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo sasa hivi.
Kwa mawazo yangu mimi au muonekano mimi ninge kutokana mimi elimu yangu kwamba ningekuwa nimepata elimu ningekuwa na mbali zaidi hapo.
Ndio. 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 Mbali zaidi ya hapo ulipo.
Mbali zaidi ya hapo.
Na vijana wanaokutazama unawashauri nini vijana wadogo?
Vijana kulingana na nini, naomba wawe na bidii tu, wawe na nani kama kusoma nini na wafuate maadili ambayo naona.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio. Ya, mzee wangu tunashukuru kwa maoni yako.
Nashukuru.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Maua Gumbo.
Ya, mama, tunaomba leo uwashauri vijana, labda kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho ungekuwa nacho kuanzia zamani au ungekifahamu kuanzia zamani ungekuwa mbali zaidi ya hapa ulipo. Washauri na vijana wanaokutazama kwa sasa.
Shauri watoto wa sasa hivi na vijana wa sasa hivi waweze kusoma kwa sababu elimu ndio msingi wa maendeleo na elimu huwa hunyanyua maisha yao.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa mama. Kwa nini mama umeamua kuwashauri vijana kuhusiana na swala la elimu na sio vitu vingine vyote, labda fedha au mambo mengine ambayo yanakuwa ni tofauti na elimu?
Elimu ndio kila kitu.
Ndio.
Kusoma, bila kusoma huwezi kupata kazi na hauwezi kuwa na maisha mazuri bila elimu.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe najuta, ni vile tu kisomo cha zamani. Ingekuwa ni sasa hivi na mimi ningekuwa mbali, ningefuatilia elimu.
Ndio. Lakini watoto wako tunaamini kwamba watafuata mienendo ambayo ni mizuri kabisa.
Wasome tu.
Ndio.
Wajue ndio elimu kila kitu.
Ni kweli kabisa. Asante mama, ubarikiwe sana.
Asante mwanangu, nashukuru sana.
Amina mama. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ruti.
Unasoma wapi?
UDSM wa kwanza.
Mwaka ngapi? Kozi?
Baidi.
Baedi. Okay, kwa hiyo ungekuwa na pesa kutoka zamani? Sema bwana. Labda plani. Wewe sasa hivi sasa tukisema tumekupa milioni 100 sasa hivi una plani gani mezani ya kuhakikisha kwamba hiyo milioni 100 inaendelea kuzaliwa?
Naanzisha biashara.
Mfano wa biashara,
Maybe nguo
nguo.
au stationery.
Yes. Una mikakati gani kwa sasa hivi? Maana umesema tayari unakijua kitu ambacho ungetakiwa ukipata ili uwe mbali.
Mikakati nilionayo ni kupambana tu ili nifikie ndoto zangu.
Umeshaanza hiyo mikakati?
Naanza hivi karibuni.
Unaanza hivi karibuni. Kwa hiyo miaka 5 ijayo tukikutafuta utakuwa mbali na uta inspire vijana wengi.
Of course, yes.
Washauri basi vijana kidogo hapo wanaokutazama.
Vijana na washauri wapambane, watafute hela sana kwa sababu hela ndo kila kitu.
Yes. Yes. Okay, tunashukuru sana bana. Kaka, ni kitu gani ambacho unaamini ungekifahamu kutoka zamani kwa mbali zaidi hapo ulipo sasa hivi?
Kwa mimi kama ningepata teknolojia saidizi kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, nafikiri ningeipata toka nikiwa mdogo, basi tayari kielimu na vinginevyo tungekuwa tuko mbali zaidi, lakini pia na watu wengine wengi wengi wenye mahitaji maalum wangeshafika mbali, lakini kutokana na kuchelewa kwa hizo teknolojia, basi nafikiri still na think kama ingekuwa toka zamani tungefika mbali, ila kwa sasa naona bado tumechelewa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes, yes. Yeah. Ndio, ndio. Yeah, lakini sasa hivi teknolojia unayo.
Ya saizi angalau somehow tumepata kidogo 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 ambayo inatusaidia sasa kwa hapa tulivyo sasa.
Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Basi watakaofika mbele zaidi au watakuwa wamefikia mahali pazuri ni wale wanaoanza sasa wadogo, kwa sababu wanakuwa na kufika kwenye kipindi ambacho angalau kidogo teknolojia ipo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wenyewe hawataishia tunapotaka tuishie sisi, basi watafika mbele mbali zaidi, hasa kama watakuwa na ufikiri mzuri juu ya ile.
Ndio, ndio, ndio. Na wazazi wenye watoto wenye hitaji maalum na washauri nini?
Kutokana na nyakati tulizonazo sasa, basi watoto wenye mahitaji maalum wapate tu nafasi za kushirikishwa na wanajamii wengine katika nyanja zote za maisha kama elimu, siasa na mengineyo, kwa sababu teknolojia inaweza ikawasaidia wao kufikia maisha wanayoishi watu wengine wa kawaida.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Tayari zipo na zimeshagunduliwa.
Ndio.
Kwa hiyo wasi waweke labda watoto mitaani wakifikiri labda pengine hawezi kufanikiwa kutokana na kwamba hawaoni.
Ndio, ndio.
Hapana, dunia ya sasa imemfanya mtu asiona kuwa ni mtu anayeona.
Yeah. Okay, asante sana brother. Unaitwa nani kaka?
Hamdunyo.
Oh, unasoma wapi?
UDSM hapa.
Unasoma kozi gani, mwaka wangapi?
Civil mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Ah, hongera sana, umeupiga mwingi kaka. Oya mwangu, nina swali hapa. Ni kitu gani ambacho unaamini ungewahi kukifahamu mapema sana? Ungekuwa mbali zaidi hapa ulipo sasa hivi.
Okay, mimi naamini kwamba ningeweza kujiajiri mapema sana.
Yes, yes.
Ile kujichanganya kitaa nini, kujiajiri, kushirikiana na wanangu nini, kupiga mitikasi hivi, ningekuwa mbali sana.
Ya hapa na pale. Kuwa mbali zaidi hapa ulipo.
Kwa mfano mimi sasa hivi nipo Mbuyuni huko, Changanyikeni pale na studio yangu ya kurusha movie, nyimbo nini.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Kwa mfano ningeanza muda yani, ningepiga hela nyingi sana.
Mapema. Kwa una kiwanda.
Mbali sana. Kwa mfano kama ningeanza wakati niko first year, ningekuwa mbali, maana nimeanza niko mwaka wa 3 hapa yani.
Yes, yes. Lakini uko mbali utafika kwa sababu tayari umeshachukua hatua, si ndio?
Yeah, sure, lakini ndo hivyo nitachelewa. Ndio maana nasema ningewahi mapema first year pale au form 6 pale kujiajiri, ningekuwa nishafika mbali.
Ndio, ndio. Ingekuwa noma. Hongera sana kaka kwa kujiajiri. Washauri basi vijana wadogo wanaokutazama kwa sasa hivi hapa.
Okay, mimi nawashauri kwamba vijana tusikaekae tu mtaani, tujiajiri nini.
Ndio, ndio.
Yeah, sio lazima utumie elimu, unaweza ukatafuta kitu tu cha kukuingizia hela mtaani huko.
Yes, yes.
Yeah, ukapiga hela ukaendelea na maisha mengine. Alafu kingine zaidi ni kwamba vijana nawashauri wasililie sana mapenzi, maana ndo wanarudisha sana nyuma sana sana wanachuo yani.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Hicho tu ndo.
Watumie walichonacho, lakini pia wasifanye nini, wasililie mapenzi.
Wasililie mapenzi yani.
Ungelifahamu hilo mapema nalo ungekuwa mbali.
Tungekuwa mbali sana yani.
Hilo la mapenzi hilo
Maana vijana wengi wako nyuma sana yani, wanapoteza muda mwingi kwenye kulilia mapenzi yani. Inabidi watafute hela, hao watoto wapo tu.
waachane hizo mambo utazikuta mbele.
Hata Harmonize mwenyewe amesema mapenzi bila hela hamna kitu mwanangu.
Ni tatizo. Sisi tunashukuru sana kwa maoni yako kaka.
Haina noma mwanangu.
Ufike salama uendako.
Fresh mwanangu.
Unyama. Bro, mambo vipi?
I say fresh inakuwaje?
Fresh kama kaa.
I say safi kabisa mwanangu.
Wanakuita nani mzee wangu?
Naitwa Frankie.
Frankie, unasoma UDSM?
Nipo UDSM mwanangu.
Unasoma kozi gani na mwaka wa ngapi kaka?
Nasoma kozi ya Bachelor of Education in Physical Education and Sports Science, mambo ya michezo.
Yes. Mwaka wa ngapi kaka?
Mwaka wa tatu finalist.
Okay, hongera sana. Brother, tuna swali hapa limoja tu. Kwamba ni kitu gani ambacho unaamini kwamba ungekifahamu mapema sana, ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo sasa hivi?
Kwa upande wangu kitu ambacho nahisi ningekifahamu mapema, nahisi ni tuseme ni tabia fulani hivi, kuna tabia ya ku give up mapema, unaona?
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Ya sasa hivi nina ile tabia ya kupambana kwa ajili ya kujua ni ipi hatima ambayo ingefanyaje itanisaidia kwa wakati ujao.
Kwa hapo zamani za kale ulikuwa na tabia ya kukata tamaa kila baada ya muda fulani, si ndio?
Yaani mwanzoni tuseme kwamba kusema ukweli, yani sikuwa na ile tabia ya kujituma.
Ndio, ndio.
Niliamini kwamba pengine haya mambo yanakuja from nowhere, unaona?
Yes.
Kwa hiyo ningekuwa na hii tabia ya kufight, kupambana ile mwanzoni, na hisi sasa hivi nisingekuwa hapa nilipo.
Ndio, ndio.
Japo ningekuwa pengine huko nasoma, lakini ningekuwa na vitu vingine tofauti na kila ambacho ninacho kwa sasa hivi katika hii hapa masuala ya kielimu.
Yes, yes. Yeah. Yes. Yeah, ndoto zako ni gani?
Ndoto zangu ni nyingi.
Yes. Kubwa ambayo ni unaifight kwa sasa hivi.
Kubwa kabisa ni kuwa na pesa.
Yes.
Ya hiyo ndo ndoto ya kumiliki.
A lot of money. Mikakati ipo ya kutosha lakini.
Mikakati of course tunamshukuru Mungu, mikakati ipo japo haijakuwa fresh sana sasa hivi, japo ndo mwanzo huu.
Yes. Yes.
Sasa hivi ukiangalia ni finalist, kwa hiyo mipango ipo lakini sio kivile, kwa sababu kinachotubana ili mipango isitimie zaidi ni masuala ya elimu.
Yes. Yes.
Elimu yenyewe sasa hivi ni mwaka wa mwisho, kwa hiyo ni mapambano makubwa ambayo yanahitaji effort kubwa na muda mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapa mambo yatakuwa fresh.
Mapambano ni makali sana.
Najua changamoto zipo baada ya kumaliza elimu, lakini tafanya process ili mambo yawe fresh.
Yes. Hebu washauri vijana wadogo wanaokutazama hapo kuhusiana na hilo swala zima la kukatakata tamaa ovyo. Waambie ili wafike mbali.
Kwa upande wangu sasa hivi kweli vijana sasa hivi tunatakiwa tusiwe wepesi wa kukata tamaa, kwa sababu vitu vimekuwa ni vingi sasa hivi.
Yeah. Yes. Ndio.
Ukiangalia wengine tupo mashuleni tunajitafuta kadri inavyowezekana, lakini kuna wakati nafika unakata tamaa.
Yes. Yeah.
Hasa hii hapa tabia sio nzuri. Kwenye mafanikio wanasema kwamba usiwe mwepesi wa ku give up. Maana yake takiwa hata kama unamaliza chuo, unamaliza shule, hakuna ajira, na ndio changamoto ambayo ipo sasa hivi, lakini tusiwe na ile tabia ya kufanyaje, kukata tamaa mapema, kwa sababu naamini kwamba unapokuwa una fight, unapambana, unajituma licha ya changamoto nyingi, kuna wakati, kuna muda utafika, utapata nafasi ya kumove on.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ya, na pengine ukajiajiri mwenyewe, ukasahau swala la kuajiriwa.
Yeah. Kama umetisha kwa namna moja nyingine.
Ya, kwa mfano sasa hivi tunajua tunasoma, lakini sasa hivi tushaanza, tunamshukuru Mungu tushaanza kujua kwamba tunasoma at the moment hakuna ajira.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hapa inatupa yale mawazo ya kwamba nikimaliza hapa hakuna ajira, nitakiwa kufanyaje? Kukata tamaa, kupambana?
Ndio.
Inakupa ule uwezo wa kuanza kufanyaje, kuiwazisha akili, kufikiria kwamba nifanye hiki, ila tu ambacho ni kosa kubwa ni kutokata tamaa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tuendelee kujitafuta, kupambana, ukipata riziki yoyote usiwe mwoga kufanyaje, wa take risk.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah, kitu kama hicho.
Thank you so much, Mr. Brother.
Shukrani sana.
Asante kwa maoni yako.
Shukrani sana.